Kwanza nielezee kwamba uwanja huu haijaanza leo, labda pengine mvua inanyesha mpira unachezwa. Kama unakumbuka fainali ya Yanga na USM Alger, siku hiyo ilikuwa mvua toka asubuhi mpaka jioni, mvua haikukatika. Mchezo ulichezwa haukuchezwa? Kwa mimi niseme kwamba inapotokea situation labda mvua imekuwa kubwa sana, ni duniani kote huwa unaona kuna baadhi ya maeneo mpaka wanasema pengine mchezo umesogezwa mbele. Ni vitu ambavyo vipo. Hakuna uwanja duniani ambao kama mvua inanyesha kwa wakati kubwa, pengine ikanyesha masaa 5, mvua kubwa kabisa, ukasema uwanja hautakuwa na maji. Obviously utakuwa tuna maji. Kwa tusitengeneze kwamba labda uwanja wa Benjamin Mkapa kuna mahali huwa panajaa maji. Inategemea na level ya mvua. Unajua watu wengine wanaweza kusema labda wakawa tu wanazungumza kwa ajili ya kufurahisha, lakini ukweli ni kwamba mvua ikiwa kubwa kupita kiasi, mahali popote pale panaweza kuathirika. Na ndio maana hata kwenye michezo yenyewe kuna taratibu zimewekwa kwamba mvua ya kiasi gani inaweza ikavumilika, hali ya uwanja kiasi gani inaweza ikavumilika kama mvua imenyesha, si ndio?